Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na pale tulipoacha jana, aya 71 ya sura Taha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falauqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. Hii ni aya yote, aya 71 sura Taha. Na alafu tuendelea inshallah na 72. Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinat walladhi fatarana faqdi ma anta qad faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna birabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Naam, aya tuliacha jana tukaelezea kwamba wachawi wameshasujudu, alafu ikisha Firaun zikampanda ghadhabu shadid aliokuwa nayo, yani kaona pale ndo uungu wake na ufalme wake wote umekuja chini kabisa, hauna maana. Yani hali kama hii, zile ghadhabu zake zinakuja kwa juu kwa nguvu sana, hata akasema qala amantum lahu. Lahu tumeelezea jana, lahu bimaana nini? Kwamba mmemsadiki, wa amantu bi, mmeamini na kuitakid itiqadan, wa amantu bila amantu, wa amanakum min khawf, amekupeni amani, yani itminan wal aman. Na aya kama hii amantum lahu, kama kuja wa amana lahu Musa, lahu wa amana lahu Musa, wa amana li Musa. Na hapa pia maana hiyo hiyo wa amantum lahu li Musa, kwa dini yake alikuja nayo mpya, Mola wake na miujiza yake aliyoleta, ndio maana yake, sio amantum lahu lima jaa bihi Musa, hakuna kingine hicho, sio? Kwa hivyo amantum lahu, mmemwamini Musa kwa yale alikuja nayo mkamsadiki, kabla an adhana lakum, kabla mimi sijakupeni ruhusa. Wewe unatoa idhini hivyo kweli, inataka idhini. Hal yahtaju al-imanu billahi idhn min ayi insanin kan, kutokana na mtu yote awe nani? La, taban yataki idhini, lakini jeuri zake sasa napitisha hapa, an amana lakum, nasema hapa qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Ilipongeza alladhi allamakum as-sihra, watu wakaenda kwamba nini, hawa wana timu yao, wana chama chao, wana mkubwa wao, wana nini, au sivyo? Tukitazama mtazamo huo, kwa hivyo hawa na mkubwa wao ndo bosi kuu hilo, ndo namsikiliza katika mambo ya uchawi, huyo ndo kabobea, hakuna anayemweza, yeye ndo number one top, bingwa wa uchawi. Sasa huyo ana amri juu ya wachawi wadogo, ikiwa ni hivyo kusudio. Na hasa ilipokuja nini, allamakum alladhi allamakum as-sihr, alipokufundisheni miaka 50, 40, 60, yeye yumo katika kuwafundisha wenziwe, sio? Lakini kuna waliokwenda kwenye alama nini, kwamba Firauni kwake si muhimu, wala hasa ilipokuwa hajatajwa yoyote kabla, kwamba hawa nakuja na mkubwa wao walikuwafundisha nini, hajatajwa, sio? Kwa hivyo jambo challenge kubwa alipata ni kwa Musa, na Musa yeye miujiza yake alikuja nayo yeye, Firauni kaita uchawi. Na uchawi huu umekuvutieni mpaka mkamsujudia Mungu wake Musa.
Kwa hivyo akasema la alladhi allamakum sihra amantum lahu, hapa akasema nini? Amantum lahu qabla an adha lakum innahu lakabirukum, hakika huyo mkubwa wenu. Na mkubwa wenu iko yeye anamtuhumu kama ni mchawi mkubwa wao aliokuwa ndo sababu wote kusujudu na kuamini. Bila shaka inaweza kaleta maana kwamba ni Musa kama walivyosema wengine, lakabirukum Musa alladhi allamakum as-sihr, alikufundisheni sihir. Hebu huyo tokea lini kajua uchawi? Na amebobea miaka nenda miaka rudi, vipi atakuwa mwalimu wao au kafundisha wao? Yeye kaja, nyinyi mmemwita uchawi, fimbo yake na mkono wake kutoa mwangaza, nyinyi mmemwita mchawi, mwenye Firaun mmemwita, lakini hajawa mchawi. Kwa hivyo haiwezi kwa yeye ndo allamahum sihr, kwamba yeye aliwafundisha. Lakini ikiwa allamakum sihra sasa hivi tu huo kikao kimoja, jalsa moja, mkutano huu mmoja, ikawa mmechukua elimu yote mpaka mkabadilisha dini yenu na mkaja mkamwamini Mungu wake. Kwa hivyo wakachukua kwamba nini, la allamakum sihra kabirukum, huyu ndo Musa. Lakini mimi nahesabu naye wakati mwingine inahesabu na nyinyi, falau qat'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Na tukieleza hapa fa basi nini result yake, natija yako mbele, natija yangu kwa hakika bila shaka fa la. Naona hizi mbili peke yake inaleta maana kabla hujaanza aqta'u, maana yake ilikuwa neno jepesi tu moja kwa moja, ingawa aqta'u aidiakum wa arjulakum, mimi nitakata mikono yenu na miguu yenu. Fa la na nun shadda mwisho. Oh, hii kuna kiapo ndani na kwa hakika na bila shaka na nini taakid wa taayid, kutia mkazo wa kila aina umetiwa katika hii. Maanake mna kiapo ndani yake, kiapo chake anachokijua mwenyewe, sio wallahi. Fala uqati'an, ndio maana yake, yani kaazimia azma kwamba sio kurudi nyuma. Hata ndio watu wakasema kwamba hal kimetekelezwa hili jambo, limetekelezwa halijatekelezwa? Wakasema naam, limetekelezwa. Kwa nini? Kwa sababu kwamba hii tizama kwa shadidi, yaani kitu gani alichokuwa nacho kukamata tena, utukufu wake wote unanywea, unayayuka mbele ya hadhara ya watu. Iliyobakia mahamaki zangu, acha nikukate gani. Anasema atakata mguu kwa mkono, mkono kwa mguu, kwa kutofautisha, mkono wa kushoto mguu wa kulia, mkono wa kulia mguu wa kushoto. Walau qat'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Na mtu akianza, hebu asimame mtu aende apeleke mguu wa kulia mbele, ataona anapeleka na mkono wa kushoto mbele. Hujawahi kumwona hata mtu mmoja anakwenda mguu wa kulia mkono wa kulia, mguu wa kushoto mkono wa kushoto. Mwakuona mtu hivi? La, abadan, haiwezekani. Ile kuibalance, kupatikana ile nini coordination na balancing katika mwendo lazima uwe mkono wa kulia mguu wa kulia, mguu wa kushoto, mkono wa kulia mguu wa kushoto, mkono wa kushoto mguu wa kulia. Sasa ukikatwa huku na huku, sehemu nusu 50% ya mwendo wako umeshaondoka. Huwezi kurukaruka chuchumia tena mguu wa kulia mkono wa kushoto, na tabu. Hilo moja. Kwa hivyo nitakata miguu yenu na mikono yenu, sio mguu peke yake au mkono peke yake, mguu kwa mkono, pea pea moja na kutofautisha kushoto na kulia. Kwa hiyo min khilaf, hii ndio unapata hii min khilaf, kwa kutofautiana. Sawa. Wa hilo la mwanzo. Baada ya kushakata unafanya tena la walau salibannakum fi judhu'i nakhl, walau salibannakum fi judhu'i an-nakhl, nasema nitakufungeni, nitakutieni katika nini, msalaba, nitakutundikeni misalabani, nitakutundikeni misalabani, kwenye misalaba. Na hii maana nini? Usallibannakum, watakuwa maslubin. Asalib ni cross ile, mbao mbili, kwa vyuma, kwa sehemu yote ile, anaofungwa mtu tunaita nini? To be crucified. Na crucifix ndio ile cross, na crucifixion kile kitendo cha kumsulubu mtu, crucifixion anaita FIX, ION. Hakuna kitu crucifixion au crucifixion, fiction ya sio kitu hakika, la fiction kwa x, crucifixion ndo sahihi. Na crucifixion inapotokezea kusulubiwa kwa mtu inakuwa ni aina nini? Ni aina the most painful and humiliating death, kifo chenye kuumiza sana na chenye kumdhalilisha mtu, unamtocha mtu, unamtesa mtu katika nini. Akishasulubiwa khalas, kula mpaka ufe, alafu kisha nakuja chakula cha ndege. Hii ndio crucifixion. Na zamani wanasema ilikuwa ikitumika hii ndio wanasema kwamba ilikuwa punishment hii ilikuwa against watumwa, slaves na mapirates zamani wakikamatwa wizi wa baharini hao na enemies of makhaini wa nchi yoyote ile. Makhaini walikuwa zamani wanateswa kwa kifo hichi. Kinatabiriwa kwamba hakuna kifo kilichokuwa kibaya kama mtu kusulubiwa. Huyu kasema ni Firaun, nitakata mguu kwa kushoto kwa tofauti, halafu nitasulubu. Wataua? La, nitasulubu. Akasema salibannakum fi judhu'i nakhl, fi judhu'i nakhl. Hapa tukitizama, halafu nitakutieni msalabani katika vigogo vya mtende. Jidh kigogo, judhu' jami, kwa sababu wengi wao ilikuwa kama unavyosema walikuwa 70 au wangapi wangapi. Fi judhu'i nakhl, nitakutieni msalaba wenyewe, badala ya kufanya ile T ndo inakuwa ndo kile kigogo cha mtende, katika mtende mfunge. Lakini hasa kama unavyosema watu ahli lugha, fi judhu'i nakhl, an-nakhl ule kigogo kile unamfunga sio ala au sio juu. Sasa mbona imekuja fi? Wakasema wafasiri wengi fi wa ala yanubu ba'dhum ba'dha, yanubu yani inabeba hii badala yake hii na hii badala yake hii. Lakini Sheikh Sharawi ana fikra nyingine juu ya jambo hili, akasema hii balagha katika lugha, anasema kwamba ukichukua wewe kijiti cha kibiriti ukakiweka kwenye kidole chako, alafu ukaifunga kwa kamba kwa nguvu, kijiti kitafanya kitapenya katika ngozi yako mpaka iwe igande ndani yake. Shida ya nini? Mkazo wa kukaza ile mpaka inafika kama kwamba imeingia ndani yake, unapata ile balaa kwamba nini, namna gani nitapokufungeni tight kabisa katika vigogo hivi, hata kama kwamba mmeingia ndani. Lakini kwa hivyo kwamba fi na ala zikawa kila moja anachukua pahala pa mwenziwe, fi judhui nakhli, yani ala judhui nakhli. Anakataa, anasema la, fi judhui, dalili ya kuonesha namna taslib, namna kufungwa msalabani utakuwa ni hali ya kukaza kabisa, yani mnaumia katika ule mkazo, na huko kiroho inakutokeni baada ya kukaa na njaa, hamna maji, hamna kula, hamna chote, halafu mpaka mnakufa, roho inatoka. Salibannakum fi judhu'i nakhl. Kwa hivyo halafu anasema nini? Wala taalamuna, hapo tena wala taalamuna, na ndio mtajua. Wala taalamuna bado yumo katika la kasema nazo kaanza nini? Wala uqatti'anna wala usallibanna wala taalamuna, zote mataukidi ala taukidi ala taukidi, mikazo juu ya mikazo, kwa hakika bila shaka, au sio? Basi mpaka hapa pia wala taalamuna, hapo ndo mtajua kwa hakika hasa ayuna, ni yupi kati yetu ashaddu adhaban, nani katika sisi aliyemkali sana kuadhibu. Ashaddu adhaba, analinganisha Firaun na nani? Unajua hamaki zikishampanda, unajua hakuna mwenye nguvu kama yeye. Ashaddu adhaban wa abqa, na yenye kudumu na kubakia. Ni nani kati yetu? Bila shaka ukitizama ayuna anakusudia yeye Mungu na Mungu wa Musa na Mungu wenyewe mliomsujudia sasa hivi, si ndio maana yake? Na mtaona simemsujudia haya, akuteteeni na mimi nakukatieni miguu yenu na mikono yenu, alafu nkufungeni msalabani katika vigogo vya mitende.
Halafu tuone, alafu bila shaka kwa kihisia pale pale unaona adhabu kali, fungwe jua lote, alafu hamna kutaka kujikuna unashindwa umefungwa, hamna chakula, hamna maji, hamna chochote, mpaka roho inatoka. Hii ashadu adhaba kwa kibinadamu, ala mustawa binadamu, naam, lakini unataka kulinganisha na adhabu yako ya Firaun na adhabu ya Mwenyezi Mungu peponi adhabu ya moto mkali unachochewa miaka mingapi? 3000 sijui kama hadithi, mpaka unapiga wekundu, alafu unapiga weupe, alafu unapiga weusi. Kwa hivyo moto wa jahannam mweusi kabisa. Au adhabu yake utaiweza ile kutoka roho tu, kama mtu apigwa panga 300, anasema panga 300 katika mwili ndio ile kutoka roho tu. Haya basi, namna gani? Inna lilmauti la sakarat, inna lilmauti la sakarat, Allahumma hawin alayya sakarat almaut, kama alivyosema Mtume sasa, na shida zake. Kwa hivyo unasema yuna ashaddu adhaban wa abqa, na adhabu inayobakia mpaka utoke mtoke roho. Sababu ya Mwenyezi Mungu abqa, naam, kuliko nini? Wamejibu hiyo ashaddu wa abqa, baada ya chini tutaona wallahu khairun wa abqa, akasema chini hapa tukitizama wala taalamunna, na mtakuja kujua hapo ndipo chini adhabu, ayuna ashaddu adhaban wa abqa. Swala linakuja, hal nafadh? Kuna waliosema katika fasli naam alitekeleza hivyo, na wengine waliosema nini, hawajatekeleza, kwa sababu mkifuata nyinyi ndio mtoshinda, wala haitakufikieni chochote kama aya nyingine zilivyokuja, kwamba kwa hivyo mmeingia katika amani. Tayib, watalamuna yuna ashaddu adhaban wa abqa. Qalu, walisema nini wao? Qalu lan nu'thiraka ala ma jaana min albayinat. Qalu, wakasema lan nu'thiraka, hatukuboreshi wewe, hatutokuboresha wewe. Lan nu'thiraka, na hapa tunaipata maana ithar. Al-ithar nini maana yake? Al-ithar kufadhilisha, kuboresha jambo mbele ya jambo la pili. Na Qur'ani imetaja kadha katika Qur'ani, si lazima kutumika neno ithar. Tunaposoma katika sura Insan, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman innama nut'imukum liwajhi llah. Hii sio ithar, la nuridu minkum jazaa wala shukura. Tuna khiari sisi tusile, lakini kama ilivyokuja katika kisa cha Bibi Fatma na mumewe Saidina Ali, wamefunga Ramadhani, wametengeza fatira kama ndo sandwich au nini mfano, wanataka kula mara miskini, siku ya pili hivyo hivyo wamekaa na njaa, maji tu, anakwenda siku ya pili anataka kufuturu yatim, siku ya tatu asir, siku tatu mfululizo, kisa inaelezwa Wayutimuna taama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah. Tutakana njaa sisi, ndio inaitwa ithar. Hii ndio inaitwa nini? Ithar. Na katika aya ambayo kila siku tunasoma, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Khairun wa abqa, na hapa iko khairun wa abqa chini inakuja aya chini. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, nyinyi mmefadhilisha maisha ya dunia, wal akhiratu, na hali maisha ya akhira khairun, ni bora zaidi kwa maisha ya dunia, wa abqa, na yenye kudumu zaidi kuliko maisha ya dunia. Maisha ya dunia ni miaka mingapi? 100, 120, 80, 90, 60, 40, kule milele. Abqa wala sio abqa, yenye kubakia, au sio? Yenye kudumu milele, na khairu bora, kwa sababu starehe za kule utalinganisha starehe za dunia. Wama alhayatu dunia illa mataa alghurur, bas maisha ya dunia mataa ghurur, ya udanganyifu, lakini huko ndo kweli. Lakini hasa ukienda katika surati al-Hashr wametaja lilfuqara, alfuqara almuhajirin, aya imetajwa ya 8 na 9 10 katika surati al-Hashr, wanasifiwa kwanza alfuqara min almuhajirina, walioacha majumba yao na kila kitu wakenda wakahajiri.
Wakienda kwa kutaka nini? Wanataka fadhila za Mwenyezi Mungu. Aya inasema nini kule? Almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, wametoka, wametolewa katika majumba yao wakahajiri wakakimbilia Madina. Ukhriju min diyarihim, wametolewa majumbani mwao, wa amwalihim, na mali zao. Nani kwani wanafanya yote? Yabtaghuna fadlan min rabbihim, wanataka fadhila min Allah, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, na yote wanafanya wayansuruna Allah wa rasulah. Hao Mwenyezi Mungu amewapa sifa, ulaika humu sadiqun, wa kweli hasa walioamini. Lakini halafu akataja nini? Kwanza ametaja lilfuqara almuhajirin, sasa hivi aya 9 inataja nini? Watu wa Madina, al-Ansar, walladhina tabawwa'u dara wal iman. Tabawwa'u dara wamekuja mapema kabla, hao ndio wanahajiri sasa, lakini wao wamekuja wanasema miaka 200, makabila mawili Aus na Khazraj wametoka Yemen wakaja zao pale wakakaa wakafanya ndio mji wao al-Aus wal Khazraj, makabila mawili hawa, alladhina tabawwa'u dar, halafu tabawwa'u iman pia wakaichukua na iman pia kutoka Maka, wakawa wao ndio waliosimamisha dini. Walladhina tabawwa'u dar al-iman min qablihim, kabla hawa sasa tabawwa'u al-iman sasa, sio watu wa Maka wamekuja na imani yao, sio wao ndio walioanzisha dini kwao Maka, lakini walipokuja huku wakaja kwa wale ambao tabawwa'u dar, lakini walimana min qablihim, hawa yuhibbuna man hajara ilayhim, wanapenda waliohajiri kwao. Halafu wakasema nini? Wala yajiduna fi sudurihim hajatan fima utu, wakipewa kitu wale imekuja ngawira, wamepewa zaidi, wala hasemi kitu, kimya, wanastahiki wallahi. Ndugu zetu hawana kitu chuki au nini ndani ya nyoyo zao kabisa, hawana husda wala chuki wala nini. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma sasa, wala yajiduna fi sudurihim haja mimma utu, kwa wale waliopewa. Basi hapa ndio kipande hiki, wayuthiruna ala anfusihim, wanafanya ithar, wanawafadhilisha wenzao waliotoka kule. Leo ana kitu, lawe kula, mimi nitastahimili. Wakula, lawe chukua hichi kipya, mimi nitachukua kikubwa. Lawe chukua kipande kikubwa, mimi nitachukua kidogo, au sivyo? Hii ndio ithar yani. Wakati wote ukaona mwenzio bora, mtu una kitu cha tunu, umesema leo nitaenjoy, siku nyingi sijapata kitu hichi. Akakujia mgeni unampenda ghafla, au kakujia mtu wako sasa katika safari, wallahi umekuja wakati ndio sasa, ukamsogezea yote kula, la mimi nishakula bwana, batajala kagusa tukaonja tu, nishakula hii sehemu yako special Mwenyezi Mungu amekuwekea wewe, unampa na kila akichukua kipande akitia mdomoni unaona raha wewe. Hii ndio inaitwa ithara, kile kitu ulichokipenda. Kuna kitu mimi nazo mbili tatu mashine zangu, wacha nimpe hii kukuu kabisa, mimi nayo bado spare ile nitaitumia na hii mpya kabisa itakaa. Kuna mtu anazo mbili tu, moja naitumia kukuu na moja mpya. Eh bwana, chukua hii kukuu, ngoja nitoe, mimi nitafunga mpya. Kuna mwingine anayo nini hiyo hiyo kukuu, la chukua, mimi nitastahimili kwa muda mpaka nitapopata mpya. Unaona, hiyo ndio ithara sasa, na kwa stage ya ithara. Wayusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wana umaskini na ufakiri wa hali ya juu, lakini wanafanya ile ithara. Kwa hivyo hapo unapata ithara, maana nini? Maanake kwamba kufadhilisha kitu mbele ya kitu. Inapokuja katika aya yetu sasa hivi hapa ambayo inasema nini? Baada kasa qalu lan nu'thiraka, hatukufadhilishi na kukuboresha wewe mbele ya nani? Al-ithar inayotokezea hapa baina ya nani? Ala ma jaana min albayinat, na athiraka wewe tukufadhilishe wewe mbele ya nini? Unalinganisha baina nini? Firaun tukufanyia wewe bora au yule aliyekuja majaana min albayinat, aliyotujia na bayinat. Albayinat uchawi, sio uchawi bwana, hii miujiza, sio uchawi. Sasa tushajua sisi. Kwa hivyo huyu katuletea nini? Bainati, dalili ya kuonesha huyu ndio ni mtume wa haki na miujiza alikuja nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi tunamsujudia Mwenyezi Mungu. Wewe basi tunaachana na wewe, lanuthiraka, tukufanyia wewe bora kuliko nini aliyojia majana, yani kuliko Musa. Musa mbele yetu sisi sasa hivi na wewe na Harun pamoja mbele yako wewe si chochote. Sasa lanuthiraka, lanuthiraka kuanzia leo, min alana fasaidan, from now on kabisa. Lan, ukisema lan maanake sitofanya, lam Sikufanya, sikufanya, lam walan, sikufanya wala sitofanya. Lam walan, lam fi almadhi dhaif min alan ila almustaqbal. Lan nuthiraka, sahau baada leo, ala ma jaana, juu ya ala hapa nuthiraka ala man, nani na nani, baina wewe Firaun, lan nuthiraka ala nani, ma jaana min albayinat, nani jaana min albayinat? Musa wa Harun. Walladhi fatarana. Sasa hapa akasema nini? Ala ma jaana min albayinat, ikiwa ni Musa ma jaana min albayinat aliyotetea na pamoja na Harun, au lan nuthiraka ala nini? Ala ilmu tuipate hii bainati yenyewe. Kwa hivyo ikiwa kusudio ma jaana min albainati ni Musa na Harun, hatuwezi kukufadhilisha wewe na kukuboresha wewe mbele ya wawili hao, au kutokana na yale waliokuja nayo bainati, au zote mbili, Musa na Harun na miujiza aliyopewa Mwenyezi Mungu ni tunu. Sisi tunafurahi kupata jambo hili. Halafu na nini jingine? Wewe Firaun mmoja, lakini Mungu majaana min albainati walladhi fatarana, hatukufadhilisha kuboresha wewe uungu wako wa bandia mbele ya yule aliyetuumba sisi, ma fatarana. Kwa hivyo yote mambo mazito ukitizama kwa kiakili, majana bilbayat walladhi fatana, na wewe Firaun mwongo mkubwa mdhalimu, haiwezi kuwa, haipatikani ithar, itakuwa pumbavu sisi, hatuna akili. Majana albainati. Kwa hivyo nini, wewe si mshahukumu, unataka kutukata mikono na miguu alafu kutusulubisha, sio? Faqdhi ma anta qadh, fa basi iqdhi, pitisha hukumu, ma anta, kile ambacho wewe qadhin utakachohukumu. Faqdhi ma anta qadh, hukumu unachotaka kuhukumu. Kwa nini? Hebu linganisha. Faqdhi ma anta qadh, kwa nini? Inama taqdhi hadhihi alhayata dunya, wewe hukumu yako unahukumu maisha ya dunia, lakini maisha ya milele, maisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko mbali na sisi. Tunaitaka hiyo kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Tumeshafanya makosa mengi sisi, na tunaomba, tunatamani nini? Inna amanna birabbina liyaghfir lana khatayana, ili hukumu yake mallahu qadhin ndio muhimu kwetu sasa. Kwa hivyo ndio jitahidi tunasujudu liyaghfir lana khatayana wama akrahna alayhi min as-sihr, kwa kutulazimisha ukatia katika uchawi tukafanya jambo hili. Wallahu khairun wa abqa, kuliko wewe uliosema fala ta'lamuna ta'lamuna ayuna ashaddu adhaban wa abqa. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.